Serikali imetoa agizo kwa shirika la hifadhi ya jamii nchini NSSF kusimamia wakandarasi waliopewa tenda ya ujenzi wa daraja linalounganisha Kigamboni na Kurasini jijini Dar es Salaam kukamilisha ujenzi huo ifikapo Januari 30 mwakani na kuukabidhi kwa serikali kwa dhumuni la kuufungua kwa matumizi ya wananchi. Haji Bwegege ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ziara ya ukaguzi wa mradi huu mkubwa na kiunganishi cha wakazi wa Kigamboni na Kurasini jijini Dar es Salaam, waziri kutoka ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana na walemavu, Jenista Mhagama amesema hatovumilia hali ya ucheleweshaji wa ukamilifu wa daraja hili, kwani serikali ilitoa muda wa kutosha kwa mkandarasi.
Tusiwe na extension tena, tujitahidi kuusimamia kwa muda uliopangwa mradi ukamilike. Tunajua hizo nyongeza za maeneo ya mradi ambazo zimeongezeka na zenyewe mtakimbizana nazo, na mmetuambia hapa mmeshaanza kazi na sisi tumeona mmeshaanza kazi. Na mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya serikali kwa kweli tutafuatilia kwa karibu, tuendelee kufuatilia kwa karibu ili kuona yale yote ambayo sisi kama serikali tunaamini yatafanyika kwenye mradi huu kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF, basi aweze kufikia malengo yale ambayo tunayatarajia.
Waziri Jenista alikagua kila pande ya ujenzi wa daraja hili ili kujiridhisha, na ndipo mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi ya jamii nchini NSSF Ramadhan Dau akamhakikishia waziri kutokuwa na shaka juu ya kukamilika kwa mradi huo.
Kwetu sisi ni muhimu sana na pia ni muhimu kwa uchumi wa Dar es Salaam na kwa uchumi wa taifa letu. Kigamboni sisi pia tuna uwekezaji mwingi. Tuna nyumba zetu pale Mtoni Kijichi, tuna mpango wa kujenga hospitali ya Apollo. Tuna maeneo mengi pia tunajenga low cost housing. Mkubwa ya kazi imeshakamilika, bado tu hizi touch up za mwisho mwisho, na tunaamini kwamba ikifika mwezi Januari mwishoni tutaweza kukabidhi serikalini ili Februari daraja lianze kutumika kwa wananchi.
Zaidi ya dola za Marekani milioni 140 zilitengwa katika ujenzi wa daraja hili, huku NSSF ikichangia asilimia 60 ya fedha zote na taasisi nyingine za kijamii.